Habari mpenzi mtazamaji wa TZW TV, karibu kwenye habari. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimetoa muda wa hadi Septemba 21, 2024 kwa serikali kueleza wapi walipo watoto, viongozi na wanachama wa chama hicho wanaodaiwa kutekwa na wengine kupotea, huku kikisisitiza kuwa jambo hilo ni lazima lifike ukomo. Hayo yameelezwa jana Jumatano Septemba 11, 2024 na mwenyekiti wa chama hicho Taifa Freeman Mbowe katika kikao cha viongozi wa kanda zote za Dar es Salaam na Pwani kilichofanyika makao makuu ya chama hicho Mikocheni jijini Dar es Salaam. Lazima jambo hili lifike mwisho kwa kuwa wao wamekataa kulifikisha mwisho, sisi tutalazimisha lifike mwisho, na ili tufanikishe hili tunahitaji kuwa kitu kimoja. Kila mmoja wetu anahitaji kuwa bega la kulia la mwenzake, na tukubaliane kwamba kila damu ya mwanachadema inayopotea tutaitetea kwa nguvu kubwa. Tunaipa serikali mpaka siku ya Jumamosi ya tarehe 21 mwezi huu wa 9 watueleze watoto wetu, viongozi wetu na wanachama wetu niliwataja hapo juu wako wapi. Tumetoa mpaka tarehe 21 mwezi huu, amesema Mbowe, huku akisisitiza kuwa wanataka kuona viongozi wakiwajibika. Mbowe alikuwa anamaanisha mwenyekiti wa wilaya ya Temeke Deusdedith Soka na katibu wake Jacob Mlai pamoja na dereva wao wa pikipiki Frank Mbise waliodaiwa kutekwa baada ya kupigiwa simu wafuatilie polisi pikipiki ya Soka iliyokuwa imeibiwa. Swala la vijana hao lilifikishwa mahakamani na mawakili wakitaka korti iamuru polisi waachie huru au wapewe dhamana, lakini mahakama ikasema hakuna uthibitisho wa kwamba wanashikiliwa na jeshi hilo. Vile vile mahakama iliagiza jeshi la polisi liwatafute vijana hao, swala ambalo msemaji wao David Misime alishasema utekelezaji wake unaendelea. Hii ni TanzaniaWeb TV. Mtazamaji, endelea kusubscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kupata matukio mbalimbali yanayotokea ndani na nje ya nchi. Mimi ni Eric Everest.
Peoples, naomba nisikilize kwa makini. Na hili ndugu zangu wanachadema, ili tulifanikiwe hili, tunahitaji kuwa kitu kimoja. Kila mmoja wetu anapaswa kuwa bega la kulilia mwenzake, a crying shoulder to any of us. Na tukubaliane kwamba kila tone la damu ya mwanachadema inayopotea tutaitetea kwa nguvu kubwa bila kuogopa. Kwa hiyo jambo la kwanza, tunaipa serikali mpaka siku ya Jumamosi tarehe 21 mwezi huu wa 9 watueleze watoto wetu, viongozi wetu na wanachama wetu niliowataja hapa wako wapi, na wawarejeshe wakiwa salama. Kama hawarejeshi wakiwa salama, watuambie, waturejeshe wakiwa kwenye umauti. Kama hawawezi kuturejeshea kwenye umauti, watuambie wamekwenda kuwatupa wapi, wamekwenda kuwapotezea wapi. Hiyo tumetoa mpaka Jumamosi ya tarehe 21 mwezi wa 9. La pili, mtakumbuka nikiwa msibani Tanga nilitoa na position ya chama, nikakataa kwa niaba yenu wote kauli aliyoitoa Mheshimiwa Rais kwamba ameagiza vyombo vyake vya ulinzi na usalama vimpatie ripoti haraka iwezekanavyo. Nilikataa na naomba ninyi vile vile muikatae. Mnaikubali, mnaikataa? Tulieni, tulieni, tulieni. Nilisema msibani Tanga, nilisema msibani Tanga tumechoka kulia na kuzika. Na nikasema Watuhumiwa namba moja kwenye upotevu, utekaji na uuaji huu ni vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Nikasema Rais aunde tume ya kimahakama ya kijaji kufanya uchunguzi wa jambo hili na vile vile kupatiwa ushahidi kwa sisi wengine ambao yawezekana tuna taarifa moja au nyingine, angalau sio vile vyombo vya ulinzi na usalama. Tumekaa kama viongozi, tumeshauriana kwa kina kama kweli tume ya kimahakama ya kijaji kwa mazingira ya nchi yetu ilivyo, kwa namna tulivyoliona Bunge la Jamhuri ya Muungano linapuuza utekaji, kwa namna ambavyo tumeiona Mahakama Kuu inapuuza utekaji, hivi kweli hata hiyo rai ya kumtaka rais aunde tume huru ya kimahakama, watu wenyewe ni hao hao wa mifumo, tutakuwa salama? Sasa baada ya mashauriano na viongozi wote katika ngazi zote hizi, tumekubaliana watu pekee ambao tuna imani wanaweza kuja kufanya uchunguzi wa haki katika nchi yetu iwe lazima ni chombo cha kimataifa cha uchunguzi, na kipekee tumependekeza chombo kinachoitwa Scotland Yard kutoka jeshi la polisi la Uingereza kuja kufanya uchunguzi huu. Peoples. Kwa hiyo position ya chama na wanachama inakwenda hatua moja kutaka sasa Scotland Yard ije ichunguze matukio mbalimbali ya utesaji, upigaji watu risasi, uumizaji na uuaji wa watu. Kwa kipindi cha miaka miwili kuna watu zaidi ya 250 wamepotea, wametekwa, wameuawa kinyemela na hawajulikani. Kuna matukio mengi, sio ya hawa watano tu. Tunataka Scotland Yard waje wafanye judicial killings in Tanzania investigation. Tunakubaliana ndugu wanachadema?